Unampigia simu, kama una simu ya WhatsApp, unampigia video call. Unamuonyesha hisia zako. Wengine sasa hivi kama hivyo wanamalizana tu kwenye masimu.
Yaani kwenye masimu anamalizana vipi?
Si mnapigiana video call. Unajikuta uko ndani, umeshavua nguo zako na yeye yupo kule. Mnafanya mambo yenu kupitia njia ya simu.
Hivi inawezekana kweli?
Ipo inawezekana.
Na unaweza ukaifanya?
Unaifanya.
Na unafika kabisa kileleni? Mara ya mwisho umeifanya lini?
Wiki zilizoisha.
Una fresh tu yani unalizika kabisa yani.
Fresh kabisa.
Yaani unaifanya fanya vipi? Hebu share na mimi kidogo.
Bwana vituko mtangazaji.
Share na mimi kidogo jinsi inavyofanywa yani, na mimi kidogo naweza nikapata darasa. Unajua sometime kazi zetu hizi tunasafiri huko mbali, mama mtu umemwacha huko, so naweza na mimi nikapata darasa kidogo nikaifanya.
Ile bwana ni kama automatic yani.
Yani ndo nataka namna ya kuifanya hapo yani hiyo inavyokuja. Unajua sisi tunasafiri sana, wakati mwingine mikoani huko nakaa wiki mbili tatu, mama mtu yuko mjini. So tunaifanyaje?
Mimi naona kama ile inakuja tu, maana ushakuwa na ile steam ishakupanda. Na yule muzio hivyo ushampigia video call, yani kama inakuja tu automatic.
Hivi kwa mfano ukiwa labda umekaa na shosti yako ndani, au sio bana? Napiga story nini, mnaongelea story za mahusiano. Ni shosti yako wa kike huyo. Alafu baadaye ukaona kama steam zinapanda hivi, unajua zile, alafu uko na shosti yako. Huwa kuna vitu huwa mnafanya kushushiana hizo hisia?
Hapana. Sasa kama hisia zinakupanda mnakuta labda mmehadisiana kwenye story za mapenzi. Hapo inabidi umtafute tu ex wako basi.
Hujawahi ile kufanya namna yoyote na rafiki yako wa kike labda kushushana hizo hisia?
Hapana, sijawahi.
Lakini wapo wanaofanya hivyo.
Mimi nasikia, lakini sijawahi kuona.
Hujawahi kukutana hata na rafiki yako labda akakugusa gusa akafanyaje, ukaona kabisa kama huyo anataka tumaliziane hisia sisi kwa sisi? Ukikutana naye mtu wa namna hiyo unachukua reaction gani?
Huyo lazima nimtimue, maana ile ni kama wanasemaga kama laana yani. Sasa mnasaganaje wenyewe kwa wenyewe wakati wanaume wapo kibao?
Lakini zile kujichezea wewe mwenyewe labda kukitafuta kilele wewe mwenyewe, umewahi kufanya hivyo vitu?
Sasa unakuta una hisia na mtu fulani, ndo kama anavyosema narudia tena yani kwamba mnapigana video call huko ndani, uko mwenyewe umejifungia. Unaweza ukafanya hivyo na shida yako ikaisha.
Yaani unafanyaje yani? Mbona hapo kama unanifikia white hivi?
Sasa unajichezea. Jinsi unavyojichezea na yeye kule unavyomwangalia hivyo yani unapata hisia.
Na fresh kabisa, yani unalizika kama mtu ambaye amefanywa yani fresh.
Unalizika kabisa.
Baada ya moment hiyo unakuaga tena unafikiria mwanaume au ndio inakuwa hisia zimekata kabisa na huwezi kumfikiria mwanaume mpaka time nyingine tena huko baadaye?
Hapo huwezi kumfikiria labda baadaye yani. Kama kesho, kesho kutwa akutafute. Akwambie njoo tuonane hiyo.
Hiyo na unaifanya labda mara ngapi kwa wiki?
Hiyo inatokea kama hivi labda mtu yuko mbali, hamwezi kuonana hivyo, lakini huwezi ukafanya kila siku.
Lakini wanaume wapo kibao mjini hapa, hata kama mtu amesafiri na nini ndo mpaka ufikie kujichezea wewe mwenyewe, kwa sababu mimi naamini kwa wewe, kwa muonekano wako, ukigusa simu moja tu kuna wanyamwezi kibao wanaingia online.
Sasa sio kila mwanaume unakutana naye anamaliza hisia zako. Wengine wako hivyo. Unakuta mtu fulani yani ndo anamaliza hisia zangu. Kwa lazima umcheki yule. Sio kila mwanamume basi anafikia kileleni, hapana.
Unahisi ni vitu gani mwanaume akivifanya huwa unafika? Kwa sababu lazima wewe unajua kabisa kwamba mimi nikifanywa kitu fulani huwa nafika. Vitu gani ambavyo wewe ukifanywa wewe unafika?
Mbona nipa mtihani. Unajua kwenye lile tendo tunasemaga zamani ulikuwa mtu unamwambia mpenzi wako ukinishika sehemu fulani mimi nafanya nakojoa. Lakini sasa hivi huwezi kumwambia, yeye ndo anatakiwa azitafute.
Na ukiona sasa anakozitafuta huko hazipo, huwezi ukamrahisishia zoezi labda bana huko unahangaika tumizi kwa sehemu fulani.
Hawezi kumlazishia wakati anapofika mwenyewe anaona na anakuona.
Sasa kuna ile midume misungo ile tunasema, ujue so wanawake tu ndo wanakuaga misungo, kuna midume misungo ile. Yaani unaona kabisa linabwabwaja sehemu nyingine, mara limeenda kwenye nywele, sio limeenda wapi, yani aligusi sehemu ambayo wewe unajua kabisa nikiguswa sehemu fulani nafika. Hujawahi kukutana na hiyo reaction afu unaona mtu anahangaika na sehemu ambazo hisia zako hazipo?
Sasa si unamwacha mtu ahangaike, aendelee kutafuta.
Sasa ndio hivyo imetokea, kahangaika kahangaika, afu yeye huko ametaka. Mara kakudondokea kifuani kaweka, yeye kalizika, afu yeye hajapagusa. Unafanya kitu gani?
Yani pale kuna changamoto. Maana mtu kashafika sehemu kama ile. Yani itabidi yani umuombe. Sema uwaga, unajua kwenye wanasemaga mwanaume anapofanya tendo, akishamwaga ujua anachoka. Ni spidi kama watokapo waenda Morogoro.
Yes.
Kwa hiyo inabidi yani umlazimishe hivyo hivyo. Sasa unakuta hisia ndo zishakupanda yani uelewi yani.
Yeah.
Kwa hiyo pale inabidi uweke viutundu utundu yani
Ili arudi.
arudi mchezoni akulizishe.
Hivi kwa mfano ile unafika tu, kuna wale jamaa wanakuaga na haraka. Yaani anatoka magetoni kwake, amejiandaa tayari, hana muda wa kukuandaa wewe. Anafika tu anataka mchezo. Ukikutana na mwanaume wa namna hiyo, wewe unafanya kitu gani?
Sasa kama huyo amekuja huko katoka kwake ambaye anakuja anataka mchezo, unampa. Si ana minyege? Unampa.
Yaani wewe unafika huna habari ya kusema akuandae, umcheleweshe cheleweshe ili na wewe zipande kidogo ndo mwende sawa.
Wewe washafika sehemu kama ile, kashaingia ndani unampa. Hiyo kuandana labda utafute bao la pili.
Au sio? Kwa siku ukiwa kwenye mchezo, inawezekana ukafanya labda hata bao 3, 4, 5 mpaka 6 kama ulivyosema, alafu bado sio umefika kileleni. Yaani kwamba nataka utuaminishe wewe ukiwa ni mtu ambaye huwa unafanya vitu hivyo na unafanyiwa vitu hivyo, kwamba idadi ya bao sio kitu ambacho kina determine wewe kufika kileleni.
Ukiwa na mpenzi wako chumbani ambaye unampenda, kuna ile mnafanya matendo, mnafanya tendo, mnafanya tendo. Unajua kuna kukojoa na kuna kulizishana, yani kusuguana, yani kulizishana. Unajua mwanamke akishakojoa hana nguvu tena. Hata ile bao la tatu la nne hawezi kulitafuta. Na kuna ile kulizishana, ni mnaenda yani. Mnacheza mchezo, mama umeruka huku, mama unamrukia huku, mama unamrukia huku ile. Afu unakuja sasa ile ndio yenyewe ile. Inabidi utulie pale.
Yaani ninachokimaanisha mimi kwamba unaweza ukakutana na mwanaume akakupiga bao 6 afu hajakufikisha kileleni, na ukakutana na Mnyamwezi mmoja akagusa moja tu afu kafika kileleni. Inawezekana?
Inawezekana tena ipo hiyo.
Hiyo inachangiwa na kitu gani sasa?
Ile inakuwa kama ni hisia, unajua ndio maana narudia tena yani kwamba mtu unavyo sex naye, sio kila mwanaume una sex naye anafanya anakufikisha. Hapana, hawezi kufikisha. Hata ufanye naye hata mabao 10 hata 60 huwezi kufanya, huwezi kufikisha. Kwa hiyo yule mmoja yule unakuta ndo anakufikisha, alafu unakuta ni choka mbaya tu.
Sasa sisi tunakuaga na zile, ukienda kwa Sister Du kwa mfano pisi mpya, unajipanga yani unajitafuta, unasema huyu leo nikimkandika kama 5 8 hivi nitakuwa nimeacha legacy au vipi bana? Yani ataelewa kweli kweli. Alafu kuna time tunafika unapiga moja afu kama design umechoka hivi mzuka hauna, afu unaona da leo nimetoa boko. Kumbe kukupiga nyingi sio kama ndo nakuwa nime prove kwamba mimi ni ngangali. Naweza nikapiga nyingi na bado nikawa nimetoa boko.
Mimi naonaga watu kama hao waga wanaferigi. Wanajipania lakini washafika pale wanakuwa wanafeli, hata mashine yenyewe isimami.
Wewe mtu ambaye huwa unampa credit, yani unasema kweli huyu ni mwamba, unampa maua yake, ni mtu ambaye anapiga ujazo upi yani?
Ya Mungu. Yule mtu yani mpenzi wangu, lazima apewe tu maua yake. Mapenzi bwana kitu chengine jamani.
Ni tukio gani ambalo la ajabu sana umewahi kukutana nalo katika mapenzi Afrika Kaa? Yani ukabaki nalo ukasema da, hiyo hulisahau. Yani kila huwa ukikumbuka unaona da, kweli kuna wanaume wengine vichefuchefu. Tukio gani ambalo uliwahi kukutana nalo kwa mwanaume?
Yani mwanaume labda amekukela
Yani kwenye game yani ukawa disappointed kwamba umepigwa mechi afu kuelewa kabisa afu ikabaki kichwani yani ukimkumbukaga tu huyo mtu au ukionana naye unakumbuka yale mauzauza alokufanyiaga kwenye tendo. Ni mauzauza gani ambayo ulikutana nayo afu akabaki kichwani mwako?
Sijawahi kusema kweli wa Mungu. Kukutana na hiyo issue. Unamuelekeza. Sasa kwenye mapenzi lazima umuelekeze mwenzio. Nishike hivi, nifanye hivi, nifanye hivi, hivyo.
Huwa unakutana na Wanyakyusa kibao wanafeli, unawapa maelekezo.
Wapo wanaume design kama hiyo, wapo wasiojua mapenzi. Wapo tu.
Ukikutana na mwanaume ajui mapenzi afu kidogo maokoto yapo, huwa ndio wewe unakuwa unamuelekeza au unaweza ukaachana naye ukachimba tu ukaona anampotezea muda.
Kama mtu kama huyo, inabidi umridhishe tu. Huwezi kumfundisha wala nini. Unamridhisha, unachukua maokoto, unasepa.
Lakini huwa
Ila kama unataka awe anakurudia rudia, kwa hiyo unapewa, unabidi ujiongeze kusudi awe anakupigia simu.
Lakini sisi huwa tunasema hakuna mwanaume asiyejua mapenzi kwa sababu kazi ya mwanaume ni kupushi tu. Yaani akishaweka mzigo umesimama yeye ni kupushi tu. Wewe una watofautisha vipi kujua huyu anajua mapenzi huyu hajui? Unaangalia kitu gani?
Si pale kwenye tendo unamjua. Pale kwenye tendo mnavyoandaana pale unamjua huyu anajua huyu hajui. Na
Yaani sio kwenye kupushi, kwenye kuandaana.
Unamjua kabisa hata kwenye kupush. Maana siku hizi kama tunavyosema tunapenda vijana, tunaambia ongeza spidi.
Kwa anayejua unaangalia vitu gani na asiyejua unaangalia vitu gani? Mimi hapo tu ndo napataka hapo.
Anayejua unamkuta yani yupo kwenye amsha amsha. Na yule ambaye asiyejua anaenda taratibu taratibu. Kwa hiyo wewe unashikilia kile kiuno unamsogeza. Unaambia ongeza spidi bwana.
Kwa asiyejua ndo wale slow motion. Ndo wale wanajikutaga wana vinyaa wale hawaendi machumvini na nini. Hivi huwa mnafurahishwa sana na vijana wanaoenda chumvini eh?
Mapenzi ni uchafu.
Ukikutana na Mnyamwezi ana kinyaa haingii huko na nini, huwa unajisikia vipi?
Sasa unajisikia fresh. Sasa mapenzi uchafu. Popote.
Yaani swali langu la msingi ni kwamba kuna wale jamaa ambao wao wanaonaga kinyaa yani kwenye mapenzi, hususan akishajua huyu mwanamke bana ana mambo mengi, anaenda kwa Juma kwa Hasani, wanakuwa wagusi huko. Alafu kuna wale wajomba ambao wao wachafu wachafu kweli, yani wao ni bata yani, au sio bana? Yeah, wao wanaenda sehemu zote. So wewe ni yupi ambao unamfurahia zaidi?
Mimi anaenda sehemu zote mimi ndo nampenda.
Bata yani. Na unaweza ukamwambia kwamba bana, mimi leo najisikia upite sehemu fulani.
Unamwambia sasa, na licha ya kumwambia tu, si mwenyewe anajiongeza pale, anajua mwanamke amfanyie vipi.
Ushawahi kukutana na mtu simati, kila kitu unachomwambia afanye, afu yeye anaona kama ni uchafu anakausha?
Wapo.
Huwa wanakukata.
Unamvesha nani zana, kama mtu kama hata uende naye pia unamvesha zana tu.
Lakini wanakukata yani unaona kama huyu vipi huyu, mimi nataka vitu fulani. Kwa swala la zana ni kwako wewe, ni mtu mwenyewe achague au ni wewe ndo una force kila unayekutana naye lazima atumie kinga?
Kinga muhimu.
Lakini kuna mtu yule anakuja unamwangalia tu kwa macho unaona huyu bana anajitambua, huyu yuko fresh, hawezi kuwa na malazi, huyu tunaenda hivi hivi.
Hapana, labda mpenzi wako. Lakini kwa sio kila mtu unaenda naye. Maradhi mengi sasa hivi.
Kuna wale wanaume wanatembeaga na vipimo vyao. Ujue sasa hivi vipimo vimekuwa very easy, unaweza ukatembea navyo hata mfukoni. Ukikutana na mtu anahitaji, kabla mjafanya tendo mpime kwanza. Una ujasiri huo, mnaweza mkapima afu ndo mkafanya.
Mimi na ujasiri. Na napima kabisa.
Mara ya mwisho umepima lini?
Mara mwisho nimepima mwezi ulioisha.
Alright.